Bwana, leo nimewatembelea maharusi wetu ambao tulishuti nao podcast na podcast ikaenda sana, comment zikawa nyingi. Leo ndo harusi yao na sasa tunaelekea mwishoni kabisa. Tupo ukumbini na hapa ni muda wa kula, ila nimekuja kuwatembelea kidogo ili tupige stori mbili tatu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hii siku ya leo ikiwa njema kabisa, toka imeanza mpaka inaelekea mwisho. Imekuwa siku nzuri yenye baraka. Tuliyoyatarajia tumeyaona, wageni wamefika, maana sherehe ni watu. Sasa sisi ni mke na mume halali wa ndoa, tunashukuru.
Huenda watu wakawa wanajiuliza kwamba hawa sio maharusi bali ni content creator. Wameamua kutengeneza story kulingana na story yao iliyopita ya mtandaoni. Wengi waliwaza labda wameamua kutengeneza story au ni content creator ambao wanafanya tu maudhui ya mtandaoni. Sasa maharusi wetu, tunaomba mtuthibitishie kwamba nyie kweli mna mahusiano na ni mke na mume. Tuonyeshe pete. Tunataka tuone pete hizo.
Tekla Filipo Mauyemba, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Thomas Wandi Choge, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Funga macho yangu. Fungua kisi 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 sana mdomoni.
Mkumbatie tu. Kumbatiane tu.
Wala uamini. Hongereni sana. Asante.
Hao ni maharusi ambaye ni ndugu Thomas pamoja na mke wake Tekla ambao wamefunga ndoa leo, na sisi kama Myahudi Studio tumehusika na kuchukua matukio, picha pamoja na video kwenye sherehe yao. Ningependa kufahamu maharusi wetu, ni jambo gani ambalo lilikuwa gumu sana siku ya leo, jambo ambalo limewatia kidogo changamoto? Najua kila kitu kimeenda sawa kama kilivyopangwa, lakini hakunaga kitu kilichonyooka tu bila kuwa na changamoto. Siku ya leo nzima tangu tumeanza saluni hadi sasa hivi tupo ukumbini, ni changamoto gani ambayo imekuwa kubwa kidogo ilitaka kuwatoa mchezoni?
Changamoto iliyotokea nadhani naweza tukasema muda wa ibada pamoja na eneo la kupiga picha za jioni zile. Lakini tunashukuru Myahudi Studio wameweza kupiga picha kwa muda ule vizuri na tuna imani picha zitakuwa nzuri. Kwa hiyo ni changamoto kidogo ambayo imejitokeza.
Na wewe kwa upande wako Tekla?
Mi sijaona changamoto yoyote zaidi ya kama aliyosema mume wangu.
Sawa kabisa. Na ni kitu gani ambacho mmeona ni cha tofauti, mlitarajia kitakuwa hivi lakini kimekuwa tofauti na mlivyotarajia?
Kitu cha tofauti ambacho tutarajia, sidhani kama ni cha tofauti sana. Nilikuwa natamani vibe ambayo nilitarajia litokee na limetokea. Ndicho kitu ambacho naweza nikaona kilikuwa kimekaa vizuri.
Sawa sawa, lakini ukiachana na hicho hakuna kitu kingine?
Hapana.
Kila kitu kimekwenda sawa kama mlivyopanga.
Kila kitu kimekwenda sawa kama tulivyopanga.
Okay. Sasa tupo nje ya boksi. Maharusi wetu, mimi ningependa kufahamu kitu kimoja. Huwa mnasoma comment mitandaoni?
Ndio, tunapitia pitia.
Maana tulivyoposti ile podcast kabla ya kufunga ndoa, comment zilikuwa ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Kila mtu anatafsiri na kila mtu anaongea la kwake kulingana na utashi wake. Mlijaribu kupitia pitia pia?
Ndio, tulijaribu kupitia pitia kadri tunavyopata muda. Zingine zinachekesha, zinafurahisha. Lakini ilikuwa ni kwa lengo la kujifunza
Ni komenti gani ilitaka kuwatoa kwenye mchezo?
Comment za mtandaoni huwa hazinitoi kwenye mchezo. Nikiona tu naifurahia basi. Haiwezi kunitoa kwenye mchezo kwa sababu nakuta kile nilichokuwa nakifanya mimi ndio ninakifahamu.
Kuna wengine walienda mbali zaidi wakasema kwamba wakawa wanauliza hivi hawa na wazazi kweli, hivi na wazazi wanaona? Sasa tunahitaji kufahamu labda hii podcast iliyopita iliwaletea changamoto labda kwenye familia au kwa wazazi au kwa ndugu wa karibu na marafiki.
Hapana. Ilienda vizuri tu.
Kwa hiyo ilienda vizuri na kila kitu kipo vizuri kabisa.
Ndio.
Jina langu naitwa MC Frankie _24. Siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha jambo la ndugu zetu wawili hawa wapendanao muda mrefu, ambaye nikiwa namzungumzia Tom pamoja na Tekla. Comment ni nyingi sana, huwa tunapitia tunasoma, lakini kuna comment moja mimi nimeifurahia sana. Kuna mtu mmoja aliandika, umesikia Tekla? Alisema huyu kama kwenye kikao wa kuhudhuria hivi. Alafu kuna comment nyingine ikawa inasema ngoja tuone tumwambie au tumuache. Lakini mimi nashukuru Mungu, I'm very happy siku ya leo hatimaye mmekuwa mwili mmoja, mmekuwa sasa Mr. and Mrs. Thomas Choge. Hebu waonyeshe hivi kidogo. Safi sana guys, siku ya leo imekuwa nzuri, imekuwa siku ya baraka sana. Subiri muone kitu ambacho kimefanyika siku ya leo, and I hope mtaenjoy na kufurahia. Mwanzo siku zote unakuwaga mgumu, lakini mwisho huwa anautabiri Mwenyezi Mungu. Usimnenee mtu kibaya, usimzungumzie mtu kibaya kama ukifahamu. Kuna mmoja mtu alisema hii ni content au mahusiano kweli? Jamani, mahusiano ni ya kweli, na wawili hawa hapa wameoana na kweli ni Mr. and Mrs.
The Wedding Cycle.